Familia za watu 41 waliopoteza maisha kunradhi, kwenye mkasa wa bwawa la Patel zimepokea miili ya wapendwa wao kwa ajili ya maziko. Mapema leo kulikuwa na ibada ya wafu iliyoandaliwa na madhehebu tofauti huko Solai. Ibada hii ilihudhuriwa na viongozi tofauti akiwemo Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto.
Maelfu ya wenyeji wa Solai, viongozi, jamaa na marafiki waliopoteza wapendwa wao walimiminika katika uwanja huu wa kanisa la AIC kwa ibada ya madhehebu tofauti ili kuomboleza wenda zao.
So what we do is for all of us to remember that we have somebody who is the Father of mercy, who is the Father of mercy. His mercies is forever. His mercies is everywhere, and he walks with us even when our hearts, our minds are troubled.
Huzuni na majonzi katika ibada hii ilihudhuriwa na Rais Uhuru Kenyatta kuwafariji. Mkasa ambao uliangamiza watu 47 na kufyeka rasilimali zao za thamani ya mamilioni ya pesa. Rais Uhuru Kenyatta pamoja na naibu wake William Ruto wakiahidi kushirikiana na kaunti ya Nakuru kuwasaidia waathiriwa kujiendeleza kimaisha.
Sisi tutaendelea kusaidia jamii ambazo zimeathirika hapa Solai na kwingine, kuhakikisha ya kwamba mmeweza kusimama tena na kurudi kwa maisha yenu ya kawaida.
Ya mambo ya barabara, ya mambo ya maji na hata ile title deeds ya Nyakinyua hapa, familia karibu 1,300. Wewe tayari uliamrisha ya kwamba serikali ilipie stamp duty na yale malipo mengine, hawa watu wapatiwe title deeds yao bila kuulizwa pesa.
Mama Mary Waruguru alijipata katika kilele cha sifa za ujasiri kwa kuwaokoa wenzake.
This lady, as we were later to learn, was able to use her administrative skills and her 2 weeks training in Red Cross to save more than 30 lives.
Huku miili ya watu 41 ikiwa tayari imetolewa kwa jamaa zao kwa mazishi, familia ya Joseph Gathongo iliyopoteza watoto wanne ilikuwa na machungu moyoni, kwani hata katika ibada hii hawakupata fursa ya kusikiliza chochote.